Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji mpendwa wa Alfatah TV Online. Tupo bado katika kisiwa cha Pemba na lengo la kuwepo katika kisiwa cha Pemba ni kukuletea nukta mbalimbali ambazo ni tunu za kisiwa cha Pemba. Tukiwa tupo Pemba, basi tunaendelea kukuletea vitu adhimu na adimu. Msikiti huu ni msikiti mkongwe ambao ulivunjwa na kuweza kujengwa kwa msikiti huu unauona, msikiti mzuri, na thubutu kusema huu unakuwa msikiti namba moja kwa ukubwa na kwa uzuri katika kisiwa cha Pemba. Lakini miongoni mwa vitu adimu, khatibu ambaye tunakwenda kumsikiliza naye ni khatibu maalum na adimu kwenye kisiwa cha Pemba. Ni moja kati ya wanazuoni wa kongwe wa kisiwa cha Pemba. Sheikh Jamal ndiye ambaye atatoa hutuba na yeye ndio imamu wa msikiti huu wa Ijumaa Wete. Moja kwa moja tuingie ndani na mada ambayo Sheikh atakuwa akiwasilisha ni juu ya hijra ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Na tuwe na mazingatio yaliyo madhubuti kwa kuhusu kuhama huku na mengineo, na tujue uhakika kwamba Uislamu ni amana, iko juu ya shingo zetu sote, na sisi ni wenye kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi juu yetu tupanie kwa nguvu zetu zote na tufanye kazi katika kuinusuru dini hii ambayo kwamba katuneemesha Mwenyezi Mungu juu yetu. Na mwenye kutubu kutokana na dhambi ni sawasawa kwamba hana dhambi.
Miongoni mwa mambo ambayo pia khatib ameyasisitiza ni kufahamu ya kwamba Uislamu ni amana, na akasisitiza pia juu ya kuweza kuifahamu miezi ya Kiislamu.
Ndugu Waislamu, kama tunavyojua miezi hii ya miladi kama Januari mpaka Disemba, basi vile vile tuijue miezi yetu hii vile vile Muharram mpaka, wengi utasikia mwezi kama huu unaita mfungo nne kwa kuona labda ni mwezi wa nne. La, wazee wasema unaita mfungo nne kwa sababu baada ya kufunga Ramadhani kuna mfungo mosi mwezi wa kwanza kufungua, mfungo wa pili mwezi wa pili kufungua, mfungo wa tatu ni mwezi wa tatu kufungua, mfungo wa nne mwezi wa nne, mfungo wa nne kufungua. Wa Nabii Qatada radhiyallahu anhu anna Rasul sallam suila an siyami Ashura faqala yukaffiru as-sanata al-madiya, rawahu Muslim. Imesimuliwa hadithi na Abi Qatada ya kwamba aliulizwa Mtume sallam kuhusu funga Ashura ambayo kwamba itakuwa ni Jumaa ijayo, akasema husamehewa mtu dhambi za mwaka uliopita.
Pamoja na mengi ambayo khatib ameweza kuhusia Waislamu katika hutuba ya leo hapa katika msikiti wa Ijumaa Wete, Sheikh Jamal pia amesisitiza Waislamu kufunga siku ya Yaumu Ashura. Mtazamaji wa Alfatah TV Online, leo imekuwa siku aina yake, tumeweza kukuletea hutuba kutoka hapa na bado tupo katika kisiwa cha Pemba kukuletea kila nukta muhimu na vitu adimu ambavyo vinapatikana katika kisiwa cha Pemba. Mimi ni Rashid Salim Mohamed nikikamilisha taarifa hii kutoka msikiti wa Ijumaa Wete.